Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Ya tuko katika mambo yetu yale yale ya tiba asilia. Leo tunaletea kitu ambacho ni kipya kabisa. Nimeona kama hayo makembe. Hayo makembe watu wengi wanatiwa nuksi kwa kutumia hayo makembe. Mfano unavyoona hayo manne yanachanganywa na nyembe nne ama sindano nne. Sawa sawa. Inafungwa kwenye karatasi nyeupe. Vile vile inapofungwa kwenye karatasi nyeupe, mtu anaongea maneno yake, anatemea mate mara nne, anatema kidogo kidogo, ananuia yale maneno yake mabaya kwenda kumkuta mtu, ama anaweza akasema kama huu ubaya mtu kanifanyia, basi huu ubaya ukamrudie. Sawa sawa. Anapofanya vile, inakunjwa, inawekwa kwenye pembe, inalala. Ikilala asubuhi, mtu anaenda kutupa jalalani. Baada ya hapo, unasikilizia majibu yake jinsi yatavyokuwa. Majibu yake ni hatari sana sana sana. Mimi nasemea hivyo kama mtu anafanywa ubaya, lakini kama ufanyiwi ubaya, sio kufanya kwa sababu ya kuwadhuru watu pasipokuwa na shida aina yoyote. Sawa. Ila hii nimetoa elimu hii kuendana kwa sababu ya watu wanaofanyiwa ubaya, wachawi wanaologa watu pasipokuwa na sababu ya aina yoyote, ili sijui wanachopata ni nini au faida gani wanapata. Sawa sawa. Na hapo utaona kuna mayai ambayo umeona picha ambayo ni yai. Watu wengi wanapata nuksi. Nuksi zipo aina nyingi sana. Kuna nuksi ambayo unakuta unaipata barabarani, njia panda, ambayo inavunjwa hayo mayai ambayo umeyaona. Kwa hiyo unapopita wewe unabeba zile nuksi za yule mtu. Sawa sawa. Kuna nuksi nyingine ambayo inaletwa na mwanamke au mwanamume. Mfano, mwanamke ana nuksi, ukaenda kulala naye basi na wewe utapata nuksi, au mwanaume ana nuksi basi na wewe ukaenda kulala naye basi na wewe utapata nuksi. Sawa? Na kuna nuksi ya ukoo. Yaani nikisema nuksi ya ukoo, labda wengine unakuta koo zao zimetia nuksi kutokana na yeye labda hawaheshimu wazazi wake. Sawa? Ndio inakujaga kuwa hivyo. Kuna nuksi inakuwa inatembea ndani ya mwili wako, hata uwe ni nani, iwe ni mchungaji, iwe ni shehe, lakini kama wewe huheshimu wazazi wako, basi lazima koo yako ikutie nuksi. Sawa ndugu zanguni, na hapo umeona hili ni jani la nani? Hili ni jani ambalo wanatumia sana wachawi. Kwa hiyo wanaita, kuna jina lake hapa ambalo nimelisahau, lakini huwa wanatumia sana wachawi kuwa ndo mti wao wa kushukia, ila ndo hivyo.